Twende duniani. Twende duniani, Malkia wa Nguvu 2025. Twende duniani, Malkia wa Nguvu 2025. Asanteni sana na hongereni sana kwa wasaa huu mlioupata. Kwa wale watakuwa wananifahamu, tulikuwa nao mwaka jana, ni wengi najua, hata wale wapya pia mpo na mtaendelea kuwa imara na star wa mchezo wa NSSF. Kwa majina naitwa Marieta Leonard Ngoma, ni afisa matekelezo kutoka shirika hili la Taifa la Hifadhi ya Jamii. Karibuni sana kwa maneno machache sana ya kuweza kunisikiliza. NSSF kama mlivyosikia sehemu mbalimbali, tuna kitu kinaitwa star wa mchezo. Tunasemaje kwamba ni star wa mchezo sasa hivi? Tunasema ni star wa mchezo kwa sababu ndio wakati wake. Leo hii wewe mama, wewe kijana una nguvu, unatembea, unalinga, unalinga sana na unalinga sana, ni kweli, kwa sababu una nguvu. Lakini kesho yetu inayokuja nguvu hizi zitakuwa hazipo, na ndio maana tukasema nyie wajasiriamali mliojiajiri mna haki sawa kama sisi tulioajiriwa. Kwa mfano, mimi mwisho wangu ni mzuri kwa sababu ninakatwa kiasi fulani nawekewa akiba. Ninakatwa kiasi fulani nawekewa akiba, kwamba mimi hata nguvu zikija zikaisha nikashindwa kutembea vizuri, tayari nina kiakiba changu nitakitumia ambacho nitakuwa nalipwa kila mwezi mpaka Mungu anavyonichukua. Je, wewe uliojiajiri? Je, wewe mjasiriamali utakimbilia wapi? Ndio maana tukaita star wa mchezo, kwamba huu wakati unapigana sana katika kutafuta pesa, kumbuka kuweka akiba. Kumbuka kuweka akiba, kwa sababu hiyo ndio kesho yako itakusaidia wewe kuacha kutoa laana kwa watoto wako. Nimekusomesha, nyumba zangu zote nimeuza, mpaka chuo kikuu Uturuki, sijui wapi. Hapana, hayo maneno hatuyahitaji tena. Kina mama ni wajanja, na ujanja wetu lazima uanzie mahali hapa kwenye star wa mchezo. Mtoto akipenda kukuletea zawadi, shukuru. Lakini asipopenda mwenzangu, utaenda kumpigia hodi? Hapana. Ina maana utafanyaje? Ile star wako wa mchezo ambao utakuwa unalipwa kila mwisho wa mwezi, utaruhusiwa kabisa kuweza kuitumia mpaka Mungu anavyokuchukua. Kwa hiyo hautajalisha mtoto alete asilete, we unacho cha kwako, akiamua sawa alete. Lakini pia utakuwa na hilo fao la uzeeni sasa ambalo litakusaidia usimbugudhi mtoto na usibugudhi hata ndugu wengine. Lakini sio hiyo tu, pia kwa wale wasichana watapata pia fao la uzazi. Akijichangia kwa muda wa miaka 3 atalipwa, akijifungua, akiongeza familia akiwa ndani ya NSSF. Umepata ulemavu, utalipwa mpaka Mungu anavyokuchukua. Haya, kuna fao la urithi. Mwingine atasema, oh, mimi nani atakaa na mimi nikiondoka, Mungu akinichukua nani atanisaidia? Kuna wale waliobakia kwenye ile msiba. Kuna mtu anachaguliwa kuteuliwa kwa ajili ya kufuatia mali ya nani? Ya marehemu. Yule ndo atakayechukua hiyo pesa na kuendeleza familia yako na kuwagawia. Lakini pia kuna fao la kifo, hiyo ndo tunaita star wa mchezo. Na pia tuna fao la matibabu. Jamani, humu humu ndani tulimo tayari kuna watu wanafaidika na hii fao la matibabu kwa mchango wa shilingi 30,000 tu kwa mara moja kila mwezi. Lakini unaweza ukaamua ukasema mimi nitakuwa natoa 1,000 moja tu kila siku, kwa mwezi timie 30,000. 20,000 ndio ile akiba yako ya kesho ambayo nguvu zikiisha. 10,000 ni kwa ajili ya matibabu. Na wako hapa, Dada Grace, unaweza ukaeleza nini wenzio?
Jamani, malkia wa nguvu, wanauawa tupo. Jamani, wanawake wenzangu, nina ushuhuda na NSSF. Mimi nimeanza kuchangia NSSF sasa ni mwaka wa 10. Na katika NSSF nikiangalia kila statement yangu ninavyoenda kuiprint, ninapokwenda kulipa, ile pesa ninayoiona pale mimi inazidi tu kunifurahisha, nazidi kung'aa. Napata matibabu, napata MRI, nalazwa, mtoto wangu anatibiwa, anafanyiwa operation, silipi hata shilingi moja.
Tena nilianza enzi ya shilingi 20,000, hatimaye sasa ni shilingi 30,000, na bado najichangia na uruhusi, na haunyimwi kuweka zaidi. Sina guarantee ya kuweka. Mimi kuna wakati naweka hata 200,000, lakini ili mradi kwamba wao wanajua kwa mwezi ni shilingi 30,000. Hiyo nyingine ni ya kwangu ya kusubiri wakati wa kutafuta mwendo, maana kuna miendo itakuja. Sasa hatuwezi tena kukimbia kimbia, kila bata anakuaga na mwendo wake wakati huo. Si mnajua jamani eh? Sasa hiyo kila bata anatembea mwendo wake. Sasa wakati huo unapojikongoja bata wewe, unaingia pale kila mwezi, shoga yangu, unachapwa laki, upo nyonyo, na bado ile hela yako ipo. Ulipojaza fomu ulimwandika mrithi ni mwanao, ni ndugu yako. Leo umekufa, kuna fao la kifo, na zile pesa zako zote atazichukua kwa ajili ya kuendeleza familia. Wanawake oye! Ambaye hajaenda kujiunga, yani akitoka hapa leo Jumatatu mbio zimuokoe, aingie NSSF. Shilingi 30,000, unaondoka na kadi, changia miezi miwili, mwezi wa tatu chagua hospitali. Ukipata shida yoyote, unataka kutibiwa Muhimbili, Kairuki, unapewa referral, unakwenda Ilala makao makuu, wanakupatia fomu, unaishi pale Dar es Salaam, unatibiwa. Kama unakaa miezi mitatu, kila mwezi unaenda kurenew referral yako. Mimi nimeshakaa Muhimbili, nimetibiwa pale na nimetumia NSSF. Nawapenda. Hicho ni kitu kizuri, kizuri kula na nduguyo.
Asante. Wanawake woye! Wanawake woye! Jamani, pia sio kama alivyosema lazima uje ofisini, hapana. Sio lazima uje ofisini. Hapo hapo ulipo unaweza kujiunga. Kama una namba yako ya NIDA, ukibonyeza star 152 star 00 alama ya reli okay, inakuuliza nenda namba 3 ambayo imeandika okay sawa. Star 152 star 00 alama ya reli okay. Utabonyeza namba 3 ajira na utambuzi, alafu utabonyeza namba 6 NSSF, namba 1 jisajili. Ukishaweka jisajili itakuandikia pale uandike namba yako ya NIDA, itakuuliza umejisajilia wapi. Wewe utachagua, kwa sababu uko Arusha utaandika kanda ya kaskazini, pale kuna maneno yatatoka mengi mengi, utaandika kanda ya kaskazini wapi, itakwambia utachagua Arusha, basi itakutumia namba kwamba wewe umekuwa mwanachama. Lakini kwa mawasiliano zaidi niwapatie namba yangu ya simu, na ni kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 70. Jamani, hapa sijamwona hata mwenye 70. Yupo jamani? Mwenye miaka 70 yupo? Kwa hiyo wote mnastahili mpate ya mafao, mpate raha. Na sio kwamba kama mnavyomsikia, sio kwamba anawatania. Naomba kila mtu amfuate kwa muda wake. Sitaki kumsemea sana. Hata jana tumetoka kumtengenezea control number. Na ukumbuke hapo akichanga 30,000, 20 ni ya kwake ya baadaye. Ndio ile kwamba atazeeka kijanja. 10,000 ni kwa ajili ya matibabu. Lakini hata akiamua kuchanga 200,000, atakatwa 10,000 tu kwa ajili ya matibabu, ile 190,000 ili aendelee kuishi kijanja mjini. Wanawake woye! Asanteni sana. Wenye maswali?
Oi. Asante, naomba banda la NSSF lipo pale kwa ajili ya kuokoa muda, muda sio rafiki tena. Namba ya simu atahitaji.
Okay, namba ya simu ni 0688 07 34 60. 0688 07 34.